Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amwapisha Mheshimiwa George Boniface Simbachawene kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Simbachawene anachukua nafasi ya Mheshimiwa January Yusuf Makamba ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Magufuli amwapisha Bwana Hussein Muhammad Bashe kuwa naibu waziri wa Kilimo. Mheshimiwa Bashe anachukua nafasi ya Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa ambaye aliteuliwa kuwa waziri wa viwanda na biashara. Rais wa Tanzania John Magufuli ametaja mambo matatu yaliyokuwa changamoto katika Wizara ya Nchi katika Ofisi ya Makamu wa Rais, akisema hayakutekelezwa kwa ufanisi kwa miaka 4 ya utawala wake. Mkurugenzi wa sakata ya umma Nurdin Haji sasa anataka waziri wa fedha Henry Rotich akamatwe mara moja. Hii ni kuhusiana na sakata ya mabawa ya Kimwarer na Arror katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Mkurugenzi wa sakata ya umma Nurdin Haji sasa anataka waziri wa fedha Henry Rotich akamatwe mara moja. Hii ni kuhusiana na sakata ya mabawa ya Kimwarer na Arror katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Makamu wa Rais wa Halmashauri ya Jeshi la Mpito Mkuu Muhammad Hamdan katika ofisi yake Ikulu jijini Khartoum alizungumza na wajumbe wa vyombo vya habari vilivyotolewa hivi karibuni vya masuala ya kisiasa nchini. Alithibitisha utayari wa baraza kufanya kazi ili kukuza amani nchini na ushiriki wa nguvu ya kisiasa. Waziri Mkuu wa Uingereza ataongoza kikao cha kamati ya dharura siku ya Jumatatu baada ya meli ya mafuta iliyokuwa ikipeperusha bendera ya Uingereza kukamatwa na Iran huko Ghuba. Vilabu vya Aston Villa, Southampton na Leicester City vilinukuliwa kusema vinamtaka Wanyama, hata ingawa mchezaji huyo wa kiungo cha kati anasisitiza kuwa anakusudia kubaki Tottenham.